Vuta ni kuvute dhidi ya mtaala mpya wa CBC inaonekana kuendelea tangu kuzinduliwa kwa mtaala huo mwaka 2017. Wakenya na baadhi ya viongozi wakionekana kupinga vikali mtaala huo, wakisema kuwa wazazi hawakushurutishwa katika uamuzi huo. Kulingana na seneta wa Kakamega Boni Khalwale, mtaala wa CBC unapendelea watoto matajiri pekee.
Sasa ukiona mtu analeta mfumo ya masomo yenye inaweza tumiwa na matajiri peke yake, huyo mtu ndio adui namba moja Kenya hii. I am going to make sure that this thing called CBC ikwende kabisa. Hiyo ni kitu ya matajiri. Mheshimiwa Barasa.
Siku ya Jumanne wiki hii katika uwanja wa Moi Kasarani hapa jijini Nairobi, ambapo Rais William Ruto alipoapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, alisema kuwa atabuni jopo kazi ambalo litachunguza mtaala wa CBC ili wazazi waweze kushurutishwa na mtaala huo. Semi zake Khalwale ziliungwa mkono na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, akisisitiza kuwa mtaala wa CBC lazima itupiliwe mbali kwani wazazi hawakushurutishwa kwenye uamuzi wa mtaala huo.
Vile mnajua saa hii rais wa nchi ya Kenya ni William Ruto, na tumekubaliana hata yeye kwa roho yake hapendi hii CBC, lakini kwa sababu yeye ni rais wa nchi ya Kenya amesema Wakenya wenyewe watoe maoni, na mimi niko na uhakika kwamba wazazi wote watatoa maoni kwamba hii mfumo ya CBC iondolewe, ikwende kabisa. Watoto wamekula, wamechinja kuku, mwalimu anaambia mtoto alikuja tunasoma mambo ya kuku. Ukichukua kuku unapeleka nyumbani, alafu wakichinja wanasoma firigisi na maini ndani, alafu mwalimu anakwenda nyumbani anakwenda kukula. Walimu wamekula kuku mpaka imeisha kwa maboma ya watu. Hiyo CBC tunataka iondolewe kabisa.
Wiki kadhaa zilizopita, waziri wa elimu Profesa George Magoha akizindua awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa ya CBC aliomba serikali itakayochukua usukani kutotupilia mbali mtaala wa CBC kwani utavuruga wanafunzi. Aidha, mfumo huo wa CBC umepata kukumbatiwa na viongozi wa chuo kikuu cha Embu wakiwahakikishia Wizara ya Elimu kuwa wako tayari kufanya kazi pamoja.
I want to assure the ministry that we are already there and we are doing our best to ensure that matters CBC, we are very well prepared, and we are looking forward to that task force, and we will contribute fully and we will be part of it to ensure that at the end of the day we have a very good curriculum for this country.
Vile vile wakuu wa chuo hicho wakiongezea kuwa wangependa kushurutishwa katika jopo kazi hilo ili kufanya uamuzi wa busara kuhusiana na mtaala wa CBC na mfumo wa elimu nchini.
We have a chance as universities. Let's not be left behind again. Let's take the lead as leading institution of learning in this country and give our views so that it is not scribing the CBC, perhaps the way it was said by Mheshimiwa, but we are going to review. We review it, and we are reviewing before you have the double intake which is coming. Because remember, we are going to have about 2.6 million students coming to the university almost at the same time.
Hatma ya CBC sasa ipo mikononi mwa jopo kazi ambalo litabuniwa na Rais William Ruto. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.